Karibu sana. Basi kwanza moja kwa moja tuanze na hili jambo ambalo limetuleta humu ndani, haswa la El Nino. Tumesikia kuhusiana na tahadhari ya kwamba kutakuwepo na mvua kubwa ambazo zinaitwa hiyo El Nino. Labda utueleze kwa kifupi El Nino ni nini, alafu tuje tupite katika humo ndani. Ndio.
Asante sana. Kwanza tuanze na chimbuko la neno lenyewe El Nino. Na kuna watu inategemea anatoka nchi gani, wengine wanasema El Nino, wengine El Nino na kadhalika. Ni matamshi tu, lakini ni yale yale. Lakini hii linarudi nyuma sana kwenye karne ya 16. Huko Amerika Kusini kuna nchi moja inaitwa Peru. Ile Peru ina sehemu kubwa ina sehemu kubwa ya bahari karibu na nchi hiyo. Kwa hiyo wavuvi walivyokwenda kuvua samaki, wakakuta samaki walio wengi wanaelea juu ya maji na wengine wanapatikana kwenye kina kifupi. Kwa hiyo ile zoezi la kuvua likawa kidogo rahisi, wakaona kidogo limekuwa limerahisishwa. Sasa kwa sababu hili tukio lilitoka kipindi kinakaribia karibia na Christmas, ukizingatia watu walioko Amerika Kusini wengi ni Wakristo, wakalioanisha na kwamba ni Mungu ametenda. Kwa hiyo wakasema hili tukio ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa kiume wa Mungu, ndo kwa Kihispaniola El Nino. Kwa hiyo El Nino ni mtoto wa Mungu wa kiume, mtoto wa kiume wa Mungu. Ehe. Sasa tukija kwenye science ni pale ambapo kunakuwa na joto lisilo la kawaida kwenye bahari ya Pacific. Na ukizingatia kwenye geography tunaambiwa bahari ya Pacific imeenea sehemu kubwa kuliko bahari nyinginezo, kuliko Atlantic, kuliko Indian na kadhalika. Sasa katikati ya bahari ya Pacific na mashariki yake kunakuwa na joto ambalo sio la kawaida. Lile joto linasababisha kuwepo na mvuke mwingi kutoka kwenye maji, mvuke ambao unapanda juu na kutengeneza mawingu, na mawingu ndio yanatengeneza nini? Mvua. Kwa sababu mawingu ni sababu moja ya kuwepo kwa mvua, na mawingu yanategemea unyevunyevu. Sasa ukubwa wa athari hizi za mvua ni kwamba sasa ukiangalia jiografia yetu Afrika Mashariki au Tanzania, tuko mbali na bahari ya Pacific, lakini ni kwamba kwa mzunguko wa upepo kwenye uso wa dunia, yale mawingu yanasafiri kutoka huko mbali na kuja kwenye eneo letu. Na kwa kadiri ya sayansi ya hali ya hewa sasa, kunapotokea na tukio la El Nino kama hili, huwa linaathiri zile mvua za msimu zilizo karibu. Kwa sababu hii hali imetokea miezi ya 8, miezi ya 7, basi mvua za msimu zilizo karibu ni mvua za Oktoba, Novemba, Disemba. Kwa hiyo sasa hizi tunatarajia kwamba hii hali ya El Nino itasababisha mvua tunazozitarajia za mwezi Oktoba, Novemba, Disemba kuwa kubwa kuliko kawaida. Katika maana na ukubwa wa athari wa hizi mvua inategemea na nguvu ya El Nino yenyewe na muda ambayo ile hali ya El Nino itakuwepo katika bahari ya Pacific. Sasa mikoa ambayo itaathirika ni ile ambayo inapata mvua za Oktoba, Novemba, Disemba, ambapo pamoja na mikoa ya nyanda za juu kaskazini ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, lakini kuna pwani ya nchi, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, visiwa vya Unguja na Pemba, Mafia, lakini kanda ya Ziwa Victoria katika maana Mara, Kagera, Shinyanga, Musoma, Geita na Simiyu. Sasa baada ya kuwepo kwa hizi dalili, mamlaka ya hali ya hewa ilitoa utabiri wa hali ya hewa wa hizi mvua za msimu. Na pengine kwa uelewa wa msikilizaji ni kwamba nchi yetu ina mvua ambazo zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Kuna zile mvua za mvua fupi za Oktoba, Novemba, Disemba. Yaani kuna lile eneo ambalo linapata hizi mvua za Oktoba, zinapata mvua mara mbili, tunaita bimodal. Zinapata Oktoba, Novemba, Disemba, alafu Januari na Februari kunakuwa na ukavu fulani, alafu miezi ya Machi, Aprili, Mei tunapata na mvua nyingine. Hii inahusisha sasa hizi sehemu ambazo nimezitaja. Lile eneo lingine lililobaki ambalo sijalitaja katika hili, ikiwemo Dodoma, tunapata zile mvua moja ambayo inaanza kwa klimatolojia Zinaanza mwezi wa 11, zinaisha labda mwisho wa mwezi wa Aprili. Nimesema kwa klimatolojia kwa sababu klimatolojia iko pale, lakini hali ya hewa ya kila siku inabadilika. Kwa hiyo mwaka huu inaweza ikaanza mapema, ikachelewa, inaweza ikachelewa kuisha na kadhalika. Kwa ule utabiri ambao mamlaka imetoa, imeonyesha kwamba mvua hizi za El Nino zitasababisha ongezeko la mvua za Oktoba, Novemba, Disemba, ambako nyanda ukanda wa Ziwa Victoria mvua zitakuwa ni juu ya wastani mpaka wastani, na hili litahusisha vile vile na eneo la mashariki mwa nchi yetu na eneo la kaskazini mashariki katika maana Arusha, Kilimanjaro na Manyara, mvua zitakuwa ni kati ya wastani mpaka juu ya wastani. Kwa hiyo ukiangalia katika yote ni kwamba angalau maeneo yote yanaguswa na mvua za juu ya wastani. Sasa tunatarajia kwenye hiyo utabiri tulisema ongezeko kubwa la mvua katika maeneo litakuwa miezi ya Disemba, ambako kwenye mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Afya, Tanga pamoja na Zanzibar, mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba 2023 na kwenda mpaka Januari 2024. Kwa upande wa mikoa nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba, lakini zitaenda mpaka wiki ya pili ya mwezi Januari. Sasa pengine msikilizaji alitaka afahamu hivi tunavyosema ni wastani na juu ya wastani ni nini, ili sasa aweze kujua anajipanga. Swala la wastani na juu ya wastani linaweza likaelezeka kwa maana kubwa mbili. Maana ya kwanza ni ile ya kawaida ambayo sio ya kitaalamu sana, kwamba wastani ni zile mvua ambazo mara nyingi tunakuwa nazo mwaka hadi mwaka. Kwamba wewe kama huwa unalima unapata gunia 4, hujabadilisha nguvu kazi, hujabadilisha eneo, hujabadilisha utaalamu, huwa unapata gunia 4, basi utapata gunia hizo 4 hizo hizo. Lakini ukibadilisha tu item moja ya mvua, manake kama utaweka kila kitu kikae kama unavyofanya kila mwaka, basi huenda ukapata zaidi, kama sababu ya wewe kupata gunia 4 na si zaidi ya gunia 4 ni mvua. Lakini sasa hili linakwenda mbali zaidi na kufikia mahali ambako wataalamu wetu wa kilimo wanaweza sasa wakamshauri mkulima, hizi mvua za mwaka huu ni kubwa, kwa hiyo badala labda kulima aina fulani ya mbegu ya mahindi, unaweza ukalima labda ile ambayo ni ya muda mrefu, au unaweza ukalima yale mazao ambayo yanahitaji mvua nyingi kama mpunga. Na kwenye uchambuzi huu ambao uliangalia mifumo ya hali ya hewa, ukizingatia nchi yetu mvua zinasababishwa na mifumo kadhaa duniani. Pengine hilo ni somo nyingine. Mojawapo ni ule ukanda wa mvua tunaoita ITCZ, Intertropical Convergence Zone, lakini kuna vitu kama msitu wa Kongo na kadhalika. Athari hizi na ushauri umelenga hasa kwenye maeneo ya kilimo na usalama wa chakula, mifugo na uvuvi, utalii na wanyamapori, sekta ya uchukuzi na ujenzi, mamlaka za miji, nishati, maji na madini, afya, kwa sababu hata afya kwenye swala la hali ya hewa wanaathirika. Kwa mfano kama kunapata mvua kubwa, manake tunaweza tukapata mafuriko. Ukipata mafuriko manake unaweza ukapata magonjwa yale ya kuambukiza kama kipindupindu na kadhalika. Kwa sasa ina maana sekta ya afya ikiwa inafahamu, manake inakuwa imeshajipanga. Kwa sababu mtu akianza kuumwa malaria hapo, ukisema unaenda kununua madawa Dar es Salaam mpaka uende urudi unakuta ameshaondoka. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo.
Haya bwana, tumeweza kuyasikiliza. Kwa hivyo lakini kwa mujibu wa maelezo yako hapo manager, kama nimekuelewa vizuri, ni kama vile Dodoma kama tuko salama.
Dodoma tuko salama kwa misingi ya kwamba zile mvua ambazo zitaathiriwa na hii El Nino hazinyeshi katika eneo letu. Lakini tukumbuke kwamba hali ya hewa haina mipaka. Ina maana ile mifumo ambayo inasababisha hizi mvua sio kwamba ikifika mpaka wa Manyara na Dodoma zinaishia pale pale. Zile athari zake, ile mifumo inaweza ikasogea mpaka kwetu tukapata nini? Tukapata mvua. Lakini athari ambazo tunaweza tukaziona Ni zile ambazo zikitokea kwa majirani na sisi tunafanya nini? Tunazipata. Kwa ina maana wenzetu kama wakipata na njaa, sisi na sisi tunapata indirect, si ndio? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Lakini tuchukue tahadhari, kwa sababu ni vizuri ukachukua tahadhari. Kama janga halitakuja unakuwa bado uko salama, kuliko ukasema sisi hatupo, alafu kama ikiwepo inaweza ikaleta shida kidogo.
Sawa. Kumekuwa na baadhi ya Watanzania kupuuzia taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa ikiwemo hizi taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Hii kitaalam nini ambacho unaweza kuwashauri baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa na kupuuzia habari mbalimbali, lakini hususan ya masuala ya utabiri wa hali ya hewa kama ambavyo tunaona kwamba kuna hali hiyo ya uwepo wa El Nino. Kwa hiyo sijui nini ambacho tunaweza kumwambia msikilizaji muda huu akiwa anakusikiliza hapa.
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza niseme kwa ile sheria iliyoanzisha mamlaka ya hali ya hewa, sheria namba 2 ya mwaka 2019. Ile sheria imesema wazi kwamba sisi mamlaka ya hali ya hewa kazi yetu kubwa ni kufanya utabiri wa hali ya hewa. Na sambamba na hilo tumepewa na kazi nyingine ya kusimamia wale ambao wanafanya shughuli ambazo zinafanana fanana na za kwetu. Katika maana wewe labda kituo cha AFM kikiamua kuwa na kituo cha hali ya hewa hapa cha kupimia labda mvua, joto na nini, lazima sisi tuhusike kwamba vifaa mlivyoweka vinafaa na vimewekwa katika utaratibu ambao unafaa. Hilo la kwanza. La pili, ile sheria imeturuhusu kumpa mtu tahadhari, lakini kumpa mtu tahadhari aitumie au asiitumie, hilo sasa liko nje ya uwezo wetu. Yaani sisi hatuna uwezo wa kukwambia we kesho mvua inanyesha kubwa usitoke nje.